Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti picha ambazo zinaonyesha mazoezi ambayo wanayafanya, mazoezi ya nguvu kwenda kumkabili mtani wao wa jadi Simba dimba la Mkapa Jumamosi majira ya saa 11 kamili jioni kitawaka, na ninarudia tena kitawaka, yaani ni Yanga na Simba, Simba na Yanga. Mazoezi ya nguvu kweli, magolikipa wote wanafanya mazoezi, akina Faisal Salum mtoto wako tayari kumkabili mnyama, wako tayari kuwakabili akina Clatous Chota Chama, akina Luis Jose Miquissone, Tadeo Lwanga na wengineo kadha wa kadha, akina Tuisila Kisinda wanazidi kuwa fiti kabisa, so huenda wakaonekana katika mchezo huo. Tukiangalia kwenye picha, Aliyum Saleh yuko fiti kuwakabili mabeki wanaoshambulia wa Simba. Tukiangalia Simba, asilimia kubwa mabeki zao wa pembeni wanashambulia, so huenda wakakutana na beki wa klabu ya Young African Adeyum Saleh, beki namba 3. Huku pia tukiangalia Kibwana Shomari yuko fiti karikiti, Saido Ntibazonkiza yuko tayari kupambana na akina Joash Onyango. Metacha Mnata yuko tayari kupokea mashuti ya kina Kagere, Chris Mugalu au John Raphael Bocco. Huku pia na Farouk Shikalo yuko tayari na yuko fiti. Hapa tutaangalia kocha Nasruddin atamwamini nani kati ya Farouk Shikalo ni pia na Metacha Mnata, mmoja wapo lazima aaminiwe ili aanze katika kikosi cha kwanza. Hivi mfano ungepewa nafasi kwamba kati ya Farouk Shikalo na Metacha Mnata ni nani ambaye aanze katika kikosi cha kwanza kuikabili Simba? Maana ni mechi ngumu sana, ni mechi ya kihistoria, ni mechi ya kuandika rekodi, ni mechi ya kuonyesha ni nani mbabe. Tukiachana na pointi walizonazo katika ligi, tukiachana na nafasi ambazo kila mtu anazo, lakini tuangalie mechi hiyo. Mechi hiyo ni kubwa sana. Yaani Yanga anaweza akakosa kombe lakini akishinda Simba ni sifa kubwa sana. Simba anaweza akakosa kombe lakini kuishinda Yanga ni sifa kubwa, maana ni rekodi ambazo zitakuja kuandikwa baadaye na wajukuu vizazi na vizazi watakuta rekodi hizo. Lakini kama nilivyokuuliza, unahisi kati ya Metacha Mnata na Farouk Shikalo ni nani ambaye angeanza? La, tukiachana na wachezaji wengine ambao nao wako fiti ukikabili Simba, na mazoezi yanaendelea kupendeza, na haya ni mazoezi ya mwisho mwisho kabla ya kesho kutwa Simba Sports Club lakini pia na Yanga kuzama uwanjani. Lakini pia tukipitia maoni ya baadhi ya wadau wanazungumziaje mechi hiyo ya dabi kupitia kwenye comment za Instagram kwenye akaunti ya official Yanga Sports Club, kuna mmoja anasema kama Tuisila Kisinda atakuwepo basi Simba Sports Club wajiandae, maana spidi zake zitaweza kumaliza mabeki zao. Yaani yatatokea kama ambayo yalitokea katika raundi za kwanza, Tuisila Kisinda kudondoshwa ndani ya 18 na Yanga kupata penalty ambayo ilikuja kufungwa na Michael Sarpong, japo bao hilo lilisawazishwa katika dakika za rara salama. Wengine wanasema kwamba Metacha Mnata aanze kuliko Farouk Shikalo na wengine wanasema Farouk Shikalo aanze kuliko Metacha Mnata. Je, angekuwa ni wewe unaona ni golikipa gani ambaye anaweza akaanza akaisaidia Yanga katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo? Na kama unaipenda Yanga andika kwenye upande wa comment kwenye comment section, naipenda Yanga kwa 100%, au kama unaichukia andika kwamba naichukia. Kama unaipenda kwa 10%, 20, 30, ni wewe mwenyewe. Alafu kisha niambie kwa mazoezi haya ambayo wanaendelea kuyafanya kujiimarisha na dabi hiyo ya weekend hii, Yanga watapata matokeo gani na unaiombea yapi Yanga au unaiombea yapi Simba katika mchezo huo ambao utakuwa ni mtanange ambao unaweza ukawa ni mchezo ambao unasisimua Watanzania wote ambao wanapenda soka. Na mchezo wa dabi ni kukumbusha kwamba hata wale ambao hawapendi mpira lakini wanapendaga sana kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kuliko hata mechi za kawaida. Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next. Bye bye.